So story yako na Miss Mandi ilianzaje na ikaishaje? 'Cause siwezi kudanganya, like one of our hiyo show vile tulibonga juu yake after blunder hii, alafu tulikutumia ka example, tukatumia ile email alikuchorea, watu waliwatch hiyo kitu, nakumbuka.
Mm. Mm.
Kwa sasa si tuliulizaga what's in a name, then Miss Mandi. So unajua kijaka,
Mm.
Mandi.
yeah, Mandi acheki. So the balls on that girl.
Mm.
So tukabonga juu yake, but we na yeye nini ili happen?
So mimi nimetamani kwa piganga, nikipiga show wase wananiambia una voice ya radio baba, unafaa upige radio.
Yeah.
So mi na try ma radio. Kulikuwa na hadi show fulani ilikuwa inaitwanga Tukuza, ilikuwa inatokea kwa KTV na Maisha. Kwa napiga na boy aitwa Consumator.
Yeah.
Napiga huko na wakina Mwende Macharia na Ndiema. Ndio tu try tu wase wa radio wanichekiche. Wanichekicheki. So kuna time as part of kutafuta hizi shughuli za radio, nilikuwa natafuta gadi radio gani ya Kenya yenye wase wajujue yenye jajaja wasanii bado ama.
Yeah.
Nikagundua radio inaitwa Hits FM. So mimi husikia Hits FM, 2FM, ilikuwa inaitwa 2FM.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inanibamba mbaya. But sikuwa najua 2FM inakuwaga wapi hata.
Mm.
Haikuwa hata na presenter wengi. Unaweza tell kuna opportunity yako hapo.
Yeah. Yeah.
So kulikuwa na sasa 1FM pia.
Mm.
So siku moja nimeenda 1FM kufanya kitu na ilikuwa ni either JB Masanduku. Yeah. Ndio nika realize 2FM ni sister
One.
Yeah, 1FM.
ziko next door.
Next door to each other. Yeah.
Nika try hapo kitu, nikaambiwa ni record demo, nika record demo. Kulikuwa na producer best yangu sana alikuwa anaitwa Wambugu Original. Nika record demo akaipenda, jamaa mfiti sana, akaniambia by the way hapo unaweza change hapa na hapa na hapa na hii na hivi.
Mm.
But sasa 1FM ilikuwa ishamaliza kuget, ilikuwa imesha try ma comedian isha get basi inataka.
Yeah.
Niambia 2FM unaona unaweza fit aje? Nikamwambia naweza fit hivi na hivi. Aya sawa, atakushtua. Tukakaa kaa siku moja nikamwambia ni aje bro, akaniambia pitia hapa tubonge. Kupitia akaniambia mimi naona hii kitu unataka kudu hapa iko sawa.
Mm.
Sina noma nayo. Kuna dem ana presenting ya asubuhi.
Mm.
Si una, nikamwambia namjua hata mazee, yani hata mimi ni fan wa hiyo show. Mimi tweet mazee hiyo ni sifu. Mimi hata mimi ni loyal fan.
Mm.
Huyo dem kama atasikia asikia idea yako aone kama inaweza fit. Sasa so do hivi, nishamwambia but wewe fanya hivi, do an mail, umwambie vile tumebonga, uattach demo na uattach video ingine extra ya kitu shaidu,
Yeah.
Mm.
alafu umshow tu. Then tutakutana sasa, tutaongea wote.
Mm.
Eish, nilituma mail, nikaanza kubaki hapo na refresh.
Mm.
Haikuji.
Haikuniangusha refresh, ilikuja.
Oh, okay.
After some time, after I think kesho yake kaniambia venye mimi si mfani. Hata anashangaa kwa hiyo clip yangu audience inacheka nini.
Mm.
I wonder why the audience was laughing. We are not even looking to fit on what other radios do. We don't want a comedian. The only comedian who has ever made me laugh is JB Masanduku. Sijui what. Hey. Nashinda, hey, manzesi hata hii yote hii.
Hii imetoka wapi?
Hey. Nikamwambia okay, thank you. Thank you fulani ya huruma. Manze.
Wewe mwenyewe unajionea huruma.
Sasa kwanza nakumbuka nilikuwa hadi nishanyolewa juu najua naweza itwa saa yoyote huko. Niende nikiwa msafi.
Kusha groom.
Hey, so udem akanipiga counter, nikasema ni sawa. Manze hadi nikaacha kwa fan wake immediately. So nimepiga piga Churchill show kidogo siku moja pale Twitter. Mimi unajua nilikuwa nasikia gasho yake saa nyingine ana contribute. So hadi contribution yake nikapotea potea kidogo.
Mm.
Siku moja pale Twitter naona ni kama Miss Mandi amenitweet. Hey, at Eddie Butita, by the way, I have good news for you. Nikajiambia bas, ni kama imejipa.
So hii ni after ile email.
Hiyo ni after ile.
Ile email alikubash like.
Nikajiambia imejipa. Miss Mandi, hey, good news. Inakaa ni kama umeona nimeanza kuvuruga hapa kwa Churchill show, ni kama
Amona nimegrow.
nikakaa, unajua pia mgeto ukishamwambia good news, lazima tu muambie saa hiyo. Inaniwasha manze, nashindwa email haifiki good news nini sasa, jua hata nisha respond kwa tweet ni vipi haikam? Ai, wiki, nikaona ni aje. Nikaenda pale kwa email nikaona kulikuwa na namba yake pale chini.
Mm.
Kwa hiyo footer text hiyo ya email, nikamcall kushika. Nikaona pengine labda ajui namba, nikamdropia text. Ni aje, ni Eddie Butita, any updates huko? Juu nilikuwa na ni kama alikuwa ni amenitengenezea mishoni na labda amesahau. He, Sio dem alinitukana. Yaani sijui mbona mtu anaweza recover aje.
Text, text, text ama call.
WhatsApp. Yaani hiyo ndio mtu. Hey!
Yeah.
Text, alini text, alinitusi, aliniambia kwanza niko na mimi sina adabu, nachukua namba yake aje kwa email na muongelesha. Nikashindwa ilikuwa ina nini kwa email.
Yeah.
Like namba ilikuwa ina nini kwa email?
Yeah.
Exactly.
Ni kwanza, na nisimsumbue, na akiniambia kuna kitu yeye ndiye anajua nini, na hata sio story ya radio, it was a different thing that he was thinking, but now that I'm
Mm.
Oh, you spoiled it.
insisting nini, so disrespectful. Nikamwandikia hapo, your numbers
Mm.
On the email?
was in that on the email, just reached out to confirm about what you're talking about, but if it has offended you, I'm
Mm. Mm.
Pole.
sorry, but I hope one day we'll meet on the other side of the table.
Mm.
Hey, shit. Hey, mna kizungu jo. Meet on the other side of the table.
Sijuangi hiyo side ni gani, but nilimwambia hiyo side ingine ya meza.
Yeah.
Mm.
Na nikaachana na hiyo story hivyo. Kaambia Wambugu ni aje? Umetry kunisukuma hapo nipate ka chance wapi pande zote? Ah, usijali, haina noma.
Mm.
Umeplay part yako. Pia mimi nimejaribu vile naweza.
'Cause kitu moja na comedy ni musemaga kila mtu hawezi kuwa funny to everyone. Nacheki. Kuna wase wale wako super hilarious to some people and some people they are not. Me the only problem nilikuwa na hiyo story vile nilisikia is the fact alitake time yake kuandika hiyo email ya kwanza.
Na hata mimi sinanga noma na yeye kuniambia haiwezi.
Acha. We si mfunny.
Mm.
Manze ilikuwa ni vita kwani?
Mm.
Hiyo kuandika email refu hivyo, 'cause it's such a simple thing. Ni ile saizi hatuna vacancy, apole, plus we are also not looking for comedy does not work with our format, but good luck. Sawa, unacheki hivyo.
Mm. Mm.
So ni
Alafu the second time mtu amekudungia, hautaki atumie namba yako, I think kuna wewe unaweza mwambia like just wait for someone to, na iko na namba.
lakini wao umenitumia email iko na namba, meaning naweza kureach nayo.
Yeah, I don't know. Yeah.
Mm. Alafu nimeona kitu nasema, "I have good news for you."
Yeah.
I want to know what this good news is.
Yes.
Like, it's only
So nilikuja nikajiambia huyu tu labda ni dem fulani tu babi hataki mambo mingi. Ni sawa.
Yeah.
it's been
Na mimi nilifikaga mahali ndio niachane na mambo ya redio.
Na sasa
Kuna jamaa pia amenipigisha PE ka 1 year.
wapi kwa?
Radio fulani hapa, Radio Africa hapa. Sijui kama huyu jamaa bado anakuanga. So huyu jamaa nilienda hapo nikapiga ka trial. Kulikuwa na mlami fulani hapo. Akapenda trial yako, akaniambia wewe unafaa. Huyo mlami mimi usikianga ni noma, akipenda kazi yako umepenya.
Yeah.
Anaitwa Pete Sinclair.
mm,
Akapenda nini yangu, akaniambia ni noma sana.
mm,
Akaniunganisha na huyu jamaa, akaniambia, hebu oneni mnaweza jenga segment gani ya huyu msee.
mm.
Hey, jamaa ananiambia kuja Thursday, na kuja Thursday.
I want to know this.
Namngoja, anakunywa chai, anamaliza, ananiambia tuwezi bonga leo. Kuja next week, na kuja hiyo wiki ingine.
Nataka kujua huyu mtu.
Ananituma after 2 weeks nakuja. Mimi sichokangi, siku moja mpaka ameniambia nikuje 5 ya show ya breakfast, kuna ka segment nataka ni try.
Mm.
Nimekuja 5, nimekaa mpaka 8, 8, ananiambia alisema 5 jioni.
Je.
I want to know.
So 5 jioni una do segment ya breakfast.
So Sasa si ndio namwambia wewe umenitoka tu. So na mimi tena naenda home tena narudi 5 jioni, namwambia sasa nimekaa ni 5 ni aje.
Ulikuwa na patience. Yeah.
Mimi na nishamwanga, ukikata kuwa honest na mimi nitakuwaste your time.
Yeah.
So kuwa tu honest, niambie haiwezi.
Yeah.
Yeah.
Juu ukiniambia ni kama mimi train kitu moja wase wangu SPM Buzz, mwambiaje?
Yeah. Yeah.
Ukikoli msee akwambie Tuesday, Tuesday na yeye 3 weeks, 3 weeks na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Iko nini?
Hiyo lazima mmoja wenyu ashinde. Either yeye aseme haiwezi ama, lakini hakuna tunaenda nayo.
Yeah. Yeah.
So mimi nimeenda jioni tena akanipiga hiyo monkey.
Yeah.
Mpaka ikanitoka. Siku moja akaniambia ati, sasa kuna job ya Saturday na Sunday. Nikamwambia mimi niko game, hata mimi by then kama shida inakuanga ganji niko willing kuanza sare.
Mm. Mm.
Juu najua mi nikijiamini na value do itatoka.
Mm.
Yeah.
Tawapea value mtaona do. Akaniambia ati ni illegal work free, so hata shida si do.
Mm.
Do ijai kwa shida yetu.
Mm.
Ni kuna vitu nilikuwa napanga but tutakuwa nafanya weekend.
Yeah.
Nikamwambia sawa tuanze. Kuja next week kuna. Hiyo wiki nyingine akanishikanisha na radio presenter mwingine akanifundisha fundisha vitu za radio, nikajua ati ndio naingia wapi.
Mm. Mm.
So siku moja nimekaa home, jamaa akaniambia, hello uko wapi? Kuja, kuja, kuja sasa tuongee. Life kwa funny sana. Hiyo siku jamaa akanipatia contract imeandikwa 70,000 ku create content for radio I think kwa karibu 70,000.
Yeah.
Kwa naenda fani and 70. Nianze job. Nilichukua hivi na nikairudisha. Nikamwambia niko sawa. Niambia hata hiyo ndio opportunity unaweza ku create content alafu after hapo sasa unaweza anza ku perform kwa radio. Of which day one hata nilikuwa willing kufanya anything. Eventually nitakuja kuingia. Nilirudisha hiyo karatasi. Si ati sikuwa hata need hiyo do. But nilifeel kumbe ulikuwa unajua kitu unaweza fanya. Nisha win. Wewe baki na kandarasi yako. Niambia, unakata pesa.
Hawaminiki.
Wewe unakata 70,000. Nikamwambia bro, inge make sense sana ile day ya kwanza. The fact that umenizungusha all along haimatch hiyo harassment yote. Na mimi naweza kuambia si feeling mbaya ama nini. Wewe endelea tu na job yako. Mimi sasa niko na shughuli fulani na do. Hiyo time ni Churchill kwa pata job ya creative. Wacha nisukume sukume hiyo. Hii ya radio nyipigeni siku moja.
I'll see you on the other side of the table.